Okay, kitu gani ambacho kimewafanya sana mastaa wa movie vitu vyenu viwe private? Na tumeona pia Wema Sepetu mahusiano yake yamekuwa private sana. Shamsa naye mahusiano yake private. Na tumeona pia dada yetu Jacqueline Wolper hivi karibuni alikuwa mjamzito na stories za mjini ni kwamba amejifungua na ni mtoto wa kike. Kwa nini mmekuwa mnafanya vitu vyenu sana private?
Nadhani umri pia ukikua kuna vitu vingine unaona tu vipite. Mfano mimi binafsi, huwezi kuona nimemposti mwanaume wa kwangu ambaye ninakuwa naye sasa hivi kwenye mtandao kwamba hey, baada kwenye ndoa sasa hivi ndo namdate huyo. Siwezi. Naona ni utoto, ni ujinga, afu ukisha kuwa mama lazima kuna vitu vingine uvihifadhi. Utaposti wangapi? Nilionaye huyu sina uhakika kama tutadumu. Ikitokea tumeachana je? Nitaposti, yani atakuja mwingine tena nitamposti. Vile vitu vinaishi kwenye mitandao. Mwisho wa siku na mtoto wa kiume atakuwa ataona mamake yuko hivi yuko vile. Kwa hiyo it's better mahusiano yangu ya mapenzi yabaki mimi kama mimi. Imetokea mtu katuona ghafla, sawa, it's okay, sababu mtu mtatoka mtatembea. Lakini ile hey, you know what my people Instagram, this is my man na ndo namdate. No, siwezi. Alafu pia namshukuru Mungu, mwanaume wangu ni mtu ambaye hapendi mitandao. Ni mtu ambaye amesema Shamsa, mimi I'm dating you, only you. Sitaki mimi kuwa maarufu, sitaki si kufanyaje, no. Wewe una mtoto, kwa hiyo let's mahusiano yetu ya mimi na wewe tu na si ya watu wengine. Mimi naona it's good na nimechelewa, ningelijua tangu mwanzo. Mahusiano yangu mimi yangekuwa tu ya under carpet.
Labda hongera zozote unatamani kuzitoa kwa rafiki yako Jacqueline Wolper kuhusiana na mtoto ambaye amejifungua hivi karibuni?
Mimi mwenyewe nasikia tu kwamba Jackie amejifungua, lakini sina uhakika kama kweli no, sijaongea naye, kwa sina uhakika kama kweli kajifungua. Lakini kama kajifungua pia nampa hongera, ni jambo la heri na imani atakuwa na furaha sana kwa sababu kila mwanamke ndoto yake ni kuwa mama. Kwa hiyo Mungu kamfanyia wepesi, ana mtoto wake. Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kama kweli wanaoyasema watu. Kimi mwenyewe sijui. Yeah.
By the way, wakati Shilole na Snura wanaanza muziki, wanatoka kwenye Bongo Movie, walikuwa wanafanya muziki, mliwasupport sana. Lakini pia juzi kati tumeona Rose Ndauka anafanya muziki, lakini pia nyie wadada mmeshindwa kumsupport mwenzenu. Kwa nini? Hamuamini anachokifanya?
Kwa Rose Ndauka, mimi naona bado. Yaani Rose Ndauka mimi nilikuwa natamani tu angebaki kwenye uigizaji, sababu ukizungumzia waigizaji ambao wanajua kuigiza katika top 5 huwezi kumwacha Rose Ndauka. Lakini kwenye kuimba mwenzangu, sijamuelewa kabisa.
Muelewi kabisa hata kidogo.
Yaani mimi sijamuelewa. Mimi nachojua Rose Ndauka anapenda kuimba. It's like me. Mimi napenda sana kucheza muziki. Yaani nicheze muziki. Lakini sijawahi kufikia hata siku moja niwe dancer kwenye nyimbo ya mtu. Sijawahi. Kwa hiyo na Rose natamani angeishia tu kwamba yeye anapenda kuimba lakini sio kuwa mwanamuziki. Kwa sababu nyimbo yake kikweli nimeisikiliza, yaani nyimbo ngumu sana kushinda maisha yangu. Kikweli yani. Lakini pia jamii pia unaweza Rose ninachojua na jamii afu hana aibu. Kwa mtu akiwa hana aibu, kwa sababu kitendo cha kutoa ile nyimbo na akaita press, hana aibu yule dada. Kwa hiyo atafika mbali. Ile vile vile kujichetua. Si Shilole huyu hapo katofoa mwanamuziki tunamjua alivyoanza siku kulikuwa kuna ugumu. Lakini sasa hivi watoto wanamjua. Kwa hiyo na imani hata kwa Rose sababu hana aibu. Atafika mbali, atatoboa tu na tutamtambua ni mwanamuziki. Yeah.
Basi sawa, asante sana kwa muda wako Shamsa.
Asante.